Haiwezekani wali akachukia ndoa. Nembo yao, lebo yao, brandi yao ni ndoa. Kila mtu huhimiza ndoa, na ndio kaona ule mshairi ametuambiaje, mtu asopenda ndoa ni shari, hana murua, dini ameipotoa, mtu huyo si mwema. Na katika baadhi ya athari imekuja shirarukum uzzabukum, waovu wenu ni wale mabachla, wale wasotaka kuoa, sio hawayaoa, asotaka. Kwa hiyo kuna mtu miskini ataka, lakini uwezo siku hizi kuoa imekuwa gharama, zitu zote zilizishuka kwenye wakati wa corona, ila ndoa bado haijashuka. Wala hatusikii kuna ofa ya ndoa. Tamani kusikie maraini kuna ofa watu, kuna kwenye corona bado mitihani, henda wakafanya maharusi ya gharama, maharusi yenye senti tumbi ndima, wakafanya mambo hayana maana, mambo hayana murua, mambo ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Kisha kukitokea la kutokea baina ya bwana harusi na bibi harusi, neno walipata hasadi, wa ile harusi yao ilikuwa harusi Mombasa haijafanyika. Yaani nyinyi muudhi Mungu, kisha Mungu hana ndia kuwatesa ila kwa hasadi. Huu ni ukosefu wa adabu tena. Yaani wewe ufanye maasi, kisha badala ya kunena ni zile dhambi, ni zile dhambi tulomkosea Mwenyezi Mungu katika jambo la kidini, yaani ndani ya kitu ambacho kwamba ni sunna ya mitume, ni tangazo la mawalii, wewe ndio ukamwasi Mungu ndani yake. Alikuwa anataka Mungu akufanyie nini? Mambo yanyoke. Wewe mwende Mungu kinyume na Mungu akunyoshee. Hayawi. Hakuna Mungu huyo. Mzengee mahala kwingine, lakini ikiwa ni huyu, Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, ukifanya jambo kisawasawa atakavyo yeye, wa allau istaqamu la asqainahum ma'an, maana yake ukilingana na yeye atakunyoshea mambo yako. Hii ni mantuki ya haya, mafumu yake ukipotoka takupotolea, ukenda kinyume utakula mbati. Sasa wewe kwenye harusi ufanye munkar, maana hakuna harusi ifanyikao siku hizi ila utaikuta ina munkar. Hutofautiana hajmu ya yule munkar, nyingine ni ndogo, nyingine ni kubwa, lakini munkari ni munkar. Hakuna munkari mdogo na munkari mkubwa. Wengine tu hupita mipaka zaidi.